Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankore TV, nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu katika channel yetu ya Kanyankore TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yapo kwa ajili yako kuweza kukupa mambo mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Leo nimeweza kusogezea somo ambalo au dawa ambayo itaweza kukusaidia wakati unapokuwa katika mahusiano au wakati unapokuwa katika ndoa. Hii ni dawa ambayo inaweza kumfanya mwanaume akaganda kule anapokuwa ameenda kuchepuka. Kuna dawa au ni dawa ambayo nitaweza kuelekeza jinsi gani ya kuweza kufanya ili uweze kumfanya mwanaume anapoenda kuchepuka hawezi kuganda na uweze kugundua kwa haraka zaidi kwamba mume wako amechepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunifuata hatua kwa hatua ili uweze kuweza kutengeneza dawa. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na yai, pili uwe na nyanya mbili, tatu uwe na nyanya chungu kama unavyoona mbili na bamia mbili. Hizi ni mojawapo ya dawa au ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kutengeneza dawa yako ambayo itaweza kumfanya mwanaume kule anapoenda aweze kuganda, yani aweze kuwa na hatia na yule mwanamke ambaye ataweza kuchepuka. Na kitu kingine ambacho unatakiwa usisahau, karatasi ambayo nitakueleza jinsi gani ya kuweza kufanya ili mwanamke aweze au mumeo aweze kuganda kule atakapoenda kuchepuka. Hakikisha unaifanya iwe kwa asili hii dawa, hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kukuona. Hakikisha unafanya kama saa 2 usiku ili dawa iweze kufanya kazi kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo taangalia step by step ambayo unaenda ili uweze kutengeneza dawa ambayo itaweza kukusaidia uweze kufanya mumeo atakapochepuka haweze kuganda. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuhakikisha, hakikisha unapasua yai na yani unapiga mara tatu, 1, 2, 3. Ukishapiga mara tatu, muite jina lako huyo mwanaume. Mfano kama ni Frenki, utamuita Frenki. Hakikisha umepiga mara tatu. Kama jina la huyo mwanaume ni Frenki, utapiga tena ili liweze kupasuka moja kwa moja na jina hilo liweze kuingia katika hili yai. Pa Frenki. Hakikisha linapasuka yai, alafu likishapasuka unachanganya moja kwa moja kama unavyoona nilivyochanganya. Hii ni dawa ambayo itaweza kumfanya mwanaume aweze kuganda kule atakapokuwa ameenda kuchepuka. Unavyoona nilivyopiga hapo, nimepasua, toa kila kitu, yani libaki yai tu. Likishabaki yai, tazama ninavyofanya. Likishabaki yai, unakoroga ili iweze kuchanganyikana. Unakoroga kama unavyoona. Hakikisha unakuwa unaita kwenye, yani unavyokuwa unakoroga unaita Frenki ndani ya nafsi yako, Frenki, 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 ili aweze kuchanganywa kwenye hili yai. Kwa hiyo unatazama anavyochanganya. Ukishamaliza kuchanganya, hakikisha una hiki kifaa. Hakikisha una hiki kifaa. Hiki kifaa cha kuparulia au cha kusagia nyanya. Hakikisha unaosha nyanya yako kwa ufasaha ili dawa iweze kufanya kazi. Kama unavyoona. Ukishamaliza, tazama, unaanza kuchanganya humu. Anza kuchanganya. Hakikisha unapokuwa unasaga hivi unakuwa unaita jina la Frenki ili aweze kuingia katika hii dawa. Kisha unasaga, unamuita Frenki.
Ni kulingana, hii dawa inadumu ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo unavyofanya hivi, hii dawa itadumu ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo usipoona mwanaume ameganda, basi fahamu kwamba huyo mumeo hajachepuka. Kama unavyoona, nafikiri unaona kabisa nilivyotengeneza, ilivyochanganyikana vizuri. Kama unavyoona ilivyochanganyikana vizuri, tena unakoroga. Unakoroga. Ukishakoroga unachukua bamia. Unaweza kuchukua bamia moja, unakatakata. Unakuwa unaita frenki, unakatakata. Baada ya kukatakata tena unakoroga. Mkoroga vizuri kama unavyoona ilivyojichanganya. Alafu pia unakata nyanya chungu moja, unakata. Ukishamaliza unakoroga tena, unakuwa unaita frenki pia, unakoroga. Ukishamaliza kukoroga, kama unavyoona, ili yai unachanganya vijiko viwili kwenye hii dawa, moja, mbili. Ukishachanganya unakoroga tena, unaiacha hii dawa ndani ya siku mbili. Ukishaiacha ndani ya siku mbili, ikishakuwa na ule, yani ile harufu fulani, utashika moja utaweka katika maji yake ambayo ataenda kuoga. Yani utachukua kidogo, kama unavyoona, unaweza kuchukua kidude kama hiki, utachanganya kwenye maji ambayo mwanaume ataenda kuoga. Ukishamaliza pale mwanaume anapolala au sehemu ambayo mwanaume analala, unaweza kuchukua kidogo kidogo, yani kidogo katika ile sehemu ukaweka katika sehemu hiyo mwanaume anapolala. Na pia kama ni kwenye kiti, kuna kiti ambacho mwanaume anapenda kukaa, basi utaweka tena kidogo hiyo dawa, huku unasema mume wangu akichepuka nahitaji aweze kuganda. Hali hiyo itapelekea mwanaume aweze, kama ataweza kuchepuka, hii dawa itaweza kuweza kuonesha kile ambacho au kile ambacho nimeweza kuambia. Kwa hiyo mwanaume ataweza kuganda pale atakapokuwa amechepuka. Kwa hiyo ndio dawa sahihi ya kuweza kuitumia ili mwanaume anapochepuka uweze kugundua kwamba mwanaume amechepuka baada ya kuganda. Kwa hiyo ndio dawa mojawapo ambayo unatakiwa kuifahamu. Asante. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika chaneli yetu hii ya Kanyankole TV. Asante.